True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Umekuwa na subra kuanzia asubuhi nilipowakuta tu hapo nje.
Tulikuwa tu hapo nje.
Ukasema mnangoja Melody.
Tunakungojea.
Aki, asante. Asante sana. Nataka uitumie hivi hivyo sasa. Ndio nikusikie vizuri. Unasema mmekaa. Mlienda lunch?
Bado hatujaenda. Lakini chakula tu iko, tutakula baadaye. Iko tu.
Asante. Asante sana. Msikilizaji, unasikia anasema hata lunch hawakuenda kula. Alisubiri nifikie tuongee naye. Niko katika gereza la wanaume hapa Kiambu, nimekita kambi, nazungumza na ndugu zangu wengi wengi wengi. Gereza hili wafungwa takriban 200, walio remand takriban 800. Kwa hiyo gereza lote lina wafungwa 1000 hivi, sio? Kama 1000 hivi.
Yes. Yes.
Tusikie kutoka kwa ndugu yangu ambaye amefika hapa, tuweze kujifunza kutoka kwake. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Mambo?
Poa poa.
Wewe waitwa?
Mimi naitwa Daniel Macharia.
Daniel Macharia. Hii ni mara yako ya kwanza kuja gerezani ama ushawahi kushikwa tena?
Hii ni ya kwanza.
Uliwahi jua unaweza jikuta gerezani siku moja?
Hata sikuwa najua, ni kujipata tu.
What do you mean kujipata tu? Inakuwaje na kupata hapa?
Mtu tu ni kujipata juu unaweza kuwa umeelewa. Sasa wewe ukieleweka umepata, umeiba ama umefanya hivi.
Home ni wapi?
Home ni hapa juu mahali kunaitwa Kawaida, hapa tu Kiambu.
Na uko na familia, mke na watoto?
Watoto watatu.
Wow.
Yes.
Kati ya umri gani na gani?
Miaka 7, miaka 5 na miaka 3.
7, 5 na 3.
Yes.
Na mke wako anafanya nini kimaisha?
Afanyangi kazi tu, hakuwa anafanya kazi. Ako tu nyumbani.
Sasa hizi anakula nini?
Si anasaidiwa tu hapo na mama.
Mamako ama mamake?
Mamangu.
Na wewe ulikuwa unafanya nini?
Mimi kuwa nachimbua tu hii maji ya visima. Kama hapa nachimbua napata maji ama ni choo.
Hapo kawaida ulikuwa unajulikana sana.
Sana.
Kwa mtu ambaye anataka kuchimbiwa kisima ama choo.
Yes.
Macharia anatafutwa.
Yes.
Ilikuwaje sasa basi kwamba leo hii ninakuja kuzungumza na wafungwa hapa Kiambu Prison na nakupata?
Nikanunua vitu yenye sikuwa najua kama imeibiwa mahali fulani. Nikanunua TV, radio na ngazi ya kupika na viatu.
Oh. Ukanunua
Sasa mimi kutokea nilipatwa na ile viatu, nikaambiwa hii viatu ikipotea kulikuwa na vitu fulani. Unaona? Sasa nikaenda tu hivyo nikajipata.
Ngoja. Uliuziwa viatu pia?
Yes.
Ukapiga viatu zako mng'aro, ukang'ara na viatu.
Yes.
Ukavaa.
Nikatokea nayo.
Ukatokea nayo.
Sasa ikiwa kwa mguu ndio nasikia.
What?
Hii ilikuwa zangu.
Kwani yule mwenye alikuwa ameibiwa alikuwa tu hapo hapo pia kawaida?
Alikuwa tu hapo kawaida.
Alikuwa ni mtu wa kawaida?
Yes.
My goodness, pole. Na wewe nani alikuuzia?
Mimi mwenye aliniuzia alikuwa tu anauza matunda mahali. Sasa penye alisikia tu nimeshikwa na yeye akapotea, akatoroka.
Na yeye alikuwa ameuziwa ama yeye ndiye alikuwa anaiba chini ya maji?
Sasa hapo ndio sikujua juu hata siwahi kumuona tena.
Hukumuona tena?
Sikumuona tena.
Yeye alipokuja kuuzia Masha kiatu pea moja.
Yes.
Surely unajua utamuuliza pea moja umetoa wapi? Alafu hii ni TV moja, hii ni radio moja, hii ni gas moja, ni ile 3 kg.
Yes. Yes.
Surely. Si hata wewe ungekuwa na maswali kidogo.
Si ndipo nimekuambia mtu sasa akiwa mrepi na uko na pesa, sasa unasikia unauziwa bei kidogo.
Ulikuwa mlevi?
Yes, nilikuwa nimepiga ka kitu yangu kidogo. Na ninaona niko na pesa. Na pesa yenye naitishwa ni kidogo.
Yes sir.
Sasa nikaona hapo acha ninunue nipeleke kwa nyumba, nikainua zote.
Kagas ka 3 kg.
Nikapeleka TV na woofers na viatu.
Ukavaa.
Nikavaa.
Gai akipole. Baada ya muda gani ndo unapatikana na viatu za wenyewe kwa sokoni?
Mwezi kama moja. Mimi nimevaa viatu. Simama, hii vitu umetoa wapi? Lete hiyo ingine mahali ulipeleka. Nauliza nini ingine? Lete ma TV, lete vitu yangu ya nyumba. Sasa nikajua tu direct ni ile, nikapelekwa kwa nyumba.
Wakati huyu mtu amekusimamisha ni yeye peke yake ama yuko pamoja na maaskari?
Ni yeye tu peke yake.
Na ni mtu unajua?
Ni mtu najua.
Ni mtu bado unajua pale kawaida.
Sasa mimi nikaona ni kama ile mchezo tu juu mimi sikuiba ni kununua.
Exactly.
Nikamwambia tu mimi nitakupea viatu, pesa yangu ipotee.
Ipotee.
Akaniambia wachana na viatu.
Hiyo ingine ndio nataka. Nikamuuliza nini? Na unajua sasa mimi na nikiuziwa juu niko na ingine kwa nyumba, nilishauza. Juu nimeuziwa pesa kidogo na mimi niende niuze nipate kakitu juu.
Ya Rabbi.
Nimeshauza sasa mahali umeuza uwezi pelekana na ujui ni wapi. Mwenye uruhusi ujui ako wapi. Wewe ndio unaenda na hiyo ngori ya hiyo vitu. Sasa TV nimeuza na mtungi nimeuza. Kenye ilikuwa imebaki tu ni redio. Nikamwambia kenye nimebakisha tu ni redio. Hiyo nikampea.
True Story.
Nikamuuliza sasa hii ingine nikulipe ama nifanye nini? Sasa kuenda pale juu ndio niliambiwa juu ya kununua vitu ya wizi, wewe ndio unalea Wewe ndio unalea wizi.
wizi.
Sasa nikafungwa na hiyo sheria.
Akaenda kukushtaki kwa polisi.
Si ndio? Hatukuelewana.
Hiyo hiyo siku ama baada ya siku kadhaa?
Baada ya siku kadhaa. Tu niko tu home. Sasa nikisurura nikitokea kwa Kasenda ndio nilishikwa. Kaambia askari ndio ule mwenye nilipata na viatu, na anasema redio iko kwa Ananiambia niende.
nyumba.
Si hata hapo ndio nilipepa hadi askari, tukaenda kwa nyumba na wakapata kweli redio iko.
Jamani. Pole.
Sasa kuwaeleza, niambia ni sawa, lakini juu hii vitu inaonekana kumepotea vitu mingi sana. Na wewe ndio unaletewa. Sasa hapo nikaangukiwa na nikajipata huku.
What? Umeshawahi kushikwa siku nyingine?
Sijawahi shikwa tena.
Na uko na miaka ngapi?
36.
Miaka zako 36 haujawahi shikwa.
Sijawahi shikwa.
Ndo mara ya kwanza.
Nikakubali tu makosa, nikatolewa hukumu.
Ukahukumiwa muda gani?
Nikahukumiwa miaka 2. Fungo ya miaka 2. Hivyo hivyo tu nikafungwa, pesa yangu ikafanya nifungwe. Mimi ndio nilinunua na pesa yangu.
Pole.
Yes.
Na wewe umekaa hapa muda gani?
Ni siku tu Januari.
Hii Januari.
Hii Januari ndio ninaanza.
Ya Rabbi.
Yes.
Stara. Pole. Pole sana.
Nashangaa tu lakini ni mzuri juu nimejua mambo mengi. Nimejua hufai kununua kitu kama hii. Hadi nikikuja huku nimeona hivi na hivi ya ufai. Yaani nimejua tu mambo mengi sikuwa najua.
Pole sana.
Yes.
We, wacha mimi nikuache usukume namba. Miaka 2 ulipotajiwa ilipunguzwa ama ilibaki tu hivyo? Kuna ile yenye koti Imepunguzwa kidogo.
Imepunguzwa. Yes.
So ukabaki na
mwaka mmoja na miezi 4.
Mwaka mmoja miezi 4. So saizi kama bado mwaka mmoja unakukodolea macho.
Yes.
Uko na wazazi, baba mama?
Niko na wao.
Wako wapi?
Wako tu huko home.
Wanasemaje?
Sasa hao si nikukojea tu mbe hivyo juu ilifanyika. Si nikukojea tu usukume juu hakuna lingine na hakuna faini.
Ulifungwa kavu? Pole.
Kama kuna faini mngetoka, lakini ukifungwa hivyo ni umalize tu namba yako.
Pole sana. Unaweza kumwambia nini mtu ambaye yuko nje ambaye hajawahi kuja gerezani?
Mimi kenye naweza muambia kitu kupatana nayo, hata kama ni simu, hata kama ni nini, uambiwe ni kuhusia ama nifanye nini, hiyo chunguza sana ujue kama hiyo kitu ni ya huyo mtu, na asikuusie kwa barabara. Enda hadi kwake na ukuwe na msaidi ama ukuwe na barua ya hiyo kitu. Usiambiwe ati tu nataka ninunue kitu fulani, ati niko na njaa ndio nauza hii. Ukikubali wewe ndio utajipata tu kwa shida.
Imagine.
Yes.
Asante sana. Pole sana ndugu yangu Daniel Macharia. Pole. Nakutakia kila laheri.
Yes.
Labda nikirudi tena nitakupata.
Si ndio?
Hata nisipokupata ukitoka.
Yes.
Nakutakia kila laheri kule nje.
Asante.
Asante.
Sawa.
Hivyo ndivyo tunavyomaliza makala ya True Story leo hii, na hivyo ndivyo ninavyofungasha virago niweze kuondoka hadi wakati mwingine nikizungumza na mwingine katika gereza lingine. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.